Kwa majina naitwa Eli Kalwiva. Hii elimu inatusaidia sana kwa sababu mara nyingi huko nyuma elimu ilikuwa haipo, lakini kuanzia sasa mnavyorusha matangazo kwenye vyombo vya habari, kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa. Imetubadilisha kwenye, kwa mfano tuweke mfano uzazi, kwa sababu kwa mfano huko nyuma watu walikuwa naweza kaja kwenye upande wa kliniki miezi 6, 5, kana kwamba ni ambayo ilikuwa ni shida zaidi. Mtu anakuja amechoka. Lakini kwa sasa kwa sababu anakuja kuanzia tunavyoambiwa kana kwamba tu unapojisikia tu mama ni mjamzito inabidi uje kuanza kliniki. Ile imetusaidia kwa sababu unagundua mapema kana kwamba nina mimba na kupima hata maambukizi mtoto inawezekana na magonjwa ya zinaa. Kwenye serikali tunawashukuru tu ili waendelee kutoa hamasa hata kwa watu sehemu zingine ambazo hazijawafikia. Sasa kuna vijiji vingine viko pembezoni yamkini itakuwa hajafikia ujumbe kama huu. Lakini wakiendelea kutoa matangazo basi itaendelea kuwafikia.
Naitwa Sarafina Mkongwa kutoka Njombe, ni mkazi wa mtaa wa Kibena hospitali. Pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Haya matangazo ya elimu ya afya yanayotolewa yanasaidia kwa kiwango kikubwa jamii kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali yahusuyo uzazi wa mama na mtoto, pamoja na kujua athari labda za magonjwa ya malaria, huduma zitolewazo kwa mfano wazazi, mama mjamzito kujifungulia kwenye vituo vya afya, na pia mzazi kama mzazi kutambua dalili hatarishi kwa ajili ya watoto wao ambazo zinakuwa na viashiria ambavyo vinamhitaji aweze kufika vituo vya afya kwa wakati. Mwitikio umekuwa mkubwa baada ya wananchi kupewa elimu, wazazi na jamii kwa ujumla zinaweza kufika kwenye vituo vya afya kwa wakati.
Kwa majina naitwa Joseph Ramadhan Malungu, natokea Kibena Njombe. Kuhusiana na elimu ya afya ya mama na mtoto pamoja na afya ya malaria, kiukweli tunaipokea safi, kwa maana kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwepo redio, television pamoja na mitandao ya kijamii imeweza kutufungua sisi kwa ujumla, kwa maana wanaume kwa wanawake, namna ya kuishi kutokana na namna ambavyo, kwa mfano kwenye masuala ya afya ya uzazi, tunashauriwa mara nyingi kwenda kuhudhuria kliniki ya sasa, ile kliniki ya kwanza ambayo mara nyingi mtu anatakiwa apate pale tu ambapo amejihisi kwamba yupo na ujauzito. Pia wanashauri kwamba angalau mama ambaye anajihisi kwamba yupo na ujauzito aweze kuhudhuria zaidi ya mara 8 katika kliniki hizo ambazo zitamfanya yeye aweze kujilinda yeye kwanza na kumlinda mtoto ambaye yupo tumboni mwake. Ndio. Tunazipata elimu mbalimbali za afya kwa sababu kwanza wanashauri mama aweze kuungana na mwanaume wake kwenda kliniki. Hiyo inatoa elimu kwa wote, kwa maana jukumu la kumlinda mtoto ni la wazazi wote wawili.
Mimi naitwa Rose Michael Mlela. Mimi ni mkazi wa Mji Mwema, Njombe. Mimi nashukuru kwa elimu ambayo mnatuelimisha kupitia TV na vyombo mbalimbali. Vimeweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine.
Naitwa Martin Paulo Kanana, ni mkazi wa mtaa wa Mji Mwema, Njombe. Matangazo ya redio na TV tunayapata na tumekuwa tukielimishwa kwa ujumla, kwa maana hata mimi pia niliwahi sikia tangazo la TV ambalo lilikuwa linaonyesha mama yupo kwenye daradara analalamika kwamba ana shida ya mtoto kuumwa. Kwa hiyo konda aliamuru daladala igeuze kwa kuwaomba abiria waende kumpeleka huyo mtoto hospitali, na kweli ilifanyika hilo. Tangazo hilo nimeliona na kweli ilikuwa inatuelimisha kwamba kama jamii tuweze kuthamini watoto, kama na shida basi aweze kuhudumiwa haraka vile inavyowezekana katika jamii.
Mimi naitwa Elizabeth Angelo Mpogolo, Naishi kata ya Mji Mwema. Mimi nimeona kwenye TV kuna tangazo la mtoto kuharisha, jinsi ya ugonjwa wa kuharisha. Ilitusaidia tuwe tunawahi kwenda hospitali.
Jina langu naitwa Onolina Changa, mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa matangazo inasaidia watu kupata ujumbe rasmi na kwenda sehemu husika za matibabu, vituo vya afya na mahospitali. Tangazo nililolipata mojawapo la kuhusu mama mjamzito mara baada anapojihisi awahi kufika sehemu ya kutolea huduma kwenda kupima yeye na mume wake.
Mtaa wa Melinze. Tangazo ya kupitia vyombo vya habari yanatusaidia sana. Alikuwa kwenye basi, mtoto wake alikuwa anaumwa sana, tunatucheleweshea muda wetu. Baba mmoja akasimama na akananilia akapoteza maisha pale, wakageuza gari wakampeleka hospitali. Kwa kweli haya matangazo yanatufikia na tunapata ujumbe kwa njia ya TV, redio. Tunashukuru sana na tunaomba waendelee hivyo hivyo kurusha matangazo kwenye vyombo vya habari. Hili tangazo linatufundisha ya kuwa mtoto mara baada anapoumwa tunatakiwa tupeleke hospitali.